Haleluya, haleluya, haleluya. Praise God. Jina la Bwana liinuliwe tena lihimidiwe milele. Anastahili heshima Mungu wetu, yeye aliyetukirimia baraka zote za mahali pa mbinguni. Atukuziwe kwa wema wake, ulinzi wake na upendo wake unaodhihirika kwetu siku hadi siku. Hakuna kama yeye. Ni nani wa kulinganishwa naye? Jina lake liinuliwe tena litukuze. Wapendwa, ni kipindi chetu cha Amka na Bwana pamoja na Apostle Simon Claude. Popote mliwepo, neema ya Bwana iendelee kuwafurika, upendo wa Bwana uendelee kuwalinda, Mungu aendelee kuwakirimia neema yake. Bila kukawia, acha tusome kitabu cha Waefeso. Tusome kitabu cha Waefeso. Yeah. Tusome kitabu cha Waefeso sura ni ya sura ni ya pili, Waefeso 2. Tusome mstari wake wa 8, wa 9 na wa 10. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Narudia mstari wa 8. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu, maana tu kazi yake. Tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo kutokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Jina la Bwana libarikiwe wapendwa. Tumeokolewa kwa neema kupitia njia ya imani na si kwa matendo yetu, ili pawe mtu atakayejisifu. Tunachojisifia na tunalolitukuza ni jina la Bwana Yesu. Tunajisifu kupitia yeye. Hatuna nyingine sababu zaidi ya kulisifu jina lake, yeye aliyetukirimia neema ya wokovu. My God. Mstari wa 10 nasema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo kutokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Basi kama si ni kazi yake, ni project yake, kuna matendo aliyoyatengeneza hapo awali ili tuenende nayo. Ina maana hii project ambayo ni ya Mungu, Mungu ana plani yake. Kuna jinsi anataka tuwe, anataka tuenende, anataka tuishi. Kuna jinsi anataka. According to the Bible, ukisoma vizuri inaonekana kwamba kuanzia mwanzo kuna jinsi alitaka tuwe. Tuko project yake, tuko kazi yake, sisi ni kazi ya mikono yake. Ni yeye alituumba, akapanga kila kitu. Kwa kuna picha alionayo na sisi, ndio maana sisi hatuko mbali. Kazi tulionayo tunamsifu yeye. Tumeelewa si nguvu zetu, tumeelewa sio uweza wetu, bali ni neema. Jina la Bwana libarikiwe. Wokovu ulionao si nguvu zako, ni neema. Kazi ulionayo si nguvu zako, ni neema. Pesa ulizonazo, elimu ulionayo, watoto, nyumba, gari, Chochote ulicho nacho ni neema. Utaniambia ni neemaje na wakati mimi nimetafuta? Ni kweli umetafuta. Wako waliotafuta wakiwa njiani kwa kutafuta wakafia njiani, wengine wakapatwa na ajali, wengine wakachawikiwa, wakarogwa, wakafa, wengine magonjwa ghafla yakaja yakawabeba. Basi aliyekupa afya njema, aliyekulinda, amekuwezesha kila kitu. Kwa hiyo haikutokana na nguvu zako, ni neema yake. Ashukuriwe yeye aliyetulinda, ashukuriwe yeye aliyetukirimia uzima. Na sisi tuliyempokea si uzima tu kawaida, bali ni uzima wa milele. Haleluya! Basi sasa, kama sisi ni kazi yake, tuliumbwa katika Kristo Yesu, tutende matendo mema ambayo kutokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Kwa hiyo kuna matendo ambayo Mungu anataka duniani. Tukisema matendo ni kitu kikubwa sana, ni maisha ya kila siku. Hata katika biashara yako, ina maana matendo ya Mungu ni kile unachokifanya chote kidhihirike ndani Mungu, kionekane ndani Mungu. Jina la Bwana libarikiwe, wapendwa. Jina la Bwana litukuziwe. Haleluya. Kwa hiyo kwa kila unachokifanya Mungu aonekane, na kwa kila unachokifanya Mungu awe namba moja. Yes. Yes, Mungu awe namba moja. Basi bila kukawia, sisi hatuko mbali juu ili tufanye jambo lolote. Asubuhi tukiamka, tunaamka na Bwana, tunamwambia kwamba tupo kwa ajili ya neema yake, sio kwa nguvu zetu. Tunamwonyesha kazi tunazozifanya kwamba sio nguvu zetu, ni neema yake. Basi tumeamka siku ya leo Ijumanne ambaye Mungu ametukirimia nayo, tunaomba ili kila kitu kiwe sawa. Wanaoenda kazini, neema ya Bwana iwashindikize. Wanaofanya biashara, feva ya Mungu ionekane. Wale waliokutanana na vita na magumu, Mungu aingilie kati na awape ushindi. Walioumwa, mpokee uponyaji katika jina la Yesu. Kuna kazi, kuna matendo ambayo Mungu anataka yawe. Ina maana alivyoumba dunia, kile chote hakikukua kwenye mpango wake si kazi yake. Kile chote hakikukua kwenye uumbaji wake si kazi yake. Ndio maana Biblia inasema kila pando halijapandwa na Bwana litangoka. Na mimi nasema katika maisha yako, chochote ambacho hakitokani na Bwana kikangoke kwa jina la Yesu. Hayo magonjwa hayajatokana na Bwana, ndio maana ametoa karama ya uponyaji. Uzima ukaingie na uzima ukatembee katika jina la Yesu. Katika kitabu cha Zaburi nasema, Daudi anasema, tangu ningali kijana sasa mzee, sijawahi kuona mkamilifu ameachwa au watoto wake wakiomba mkate. Ina maana si vema katika matendo ya Bwana mkamilifu aachwe. Basi Mungu akumbuke nyumba yako, akumbuke uzao wa tumbo lako. Acha Bwana provide, afungue milango kwa ajili yako. Wanaopambana na wewe, Mungu apambane nao. Neema ya Bwana idhihirike sana na ionekane sana juu ya maisha yako. Mpendwa, ubarikiwe zaidi. Neema ya Mungu endelee kukuangazia. Omba, omba kwa mamlaka ya jina la Yesu. Begin to pray in the mighty name of Jesus. Rakazotabaya. Pray in Jesus' mighty name.